Mwendo wa saa 5 asubuhi jijini Nairobi. Kama walivyoahidi, wana Gen Z walifika jijini na kuchukua nafasi tayari kwa maandamano. Polisi nao walichukua nafasi zao tayari kupambana nao wakiwa na sare rasmi na za kiraia. Shughuli ya siku ikawa ya ufuatuaji wa vitoa machozi. Polisi walizima juhudi zote za wizi madukani. Katika mbio hizo za paka na panya, watu wawili walijeruhiwa na kukimbizwa hospitalini. Juhudi za kukusanyika katika makundi zilizimwa. Bodaboda zote zilizofika mjini zilifurushwa. Vitoa machozi vilitanda anga. Maji ya rangi yalitumika na kubadili rangi ya jiji. Waandamanaji walipopata nafasi ya kukusanyika waliimba wimbo wa taifa.
We want good governance in the country.
Walioponea walikimbia na wasio na mbio walijipata katika kamata kamata ya polisi.
Ngara wewe uko na pesa kulipa ngara wewe.
Haya yanajiri wakati ambapo Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu ikitangaza idadi ya waliopoteza maisha kufuatia maandamano ni 50 na waliotekwa nyara ni 59, ambao walikamatwa ni 682. Tume hiyo imeonya polisi dhidi ya kutumia nguvu kupita kiasi, na kuhusu wale waliopotea, polisi wametakiwa wawajibike na kujieleza. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.